Piga kelele sana. Egekota buya baba. Yangi Etata kukutemehedi. Ere kimbo kege kutemehedi. Yao.
Subiri kidogo. Subiri kidogo, bado.
Bwana Yesu asifiwe. Sal. Asante, nashukuru sana jinsi tulivyokutana hapa. Nashukuru sana meza kuu. Nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kuwakilisha vikundi vyote, ila kwa majina naitwa Daniel Gibore Ngocho, ni mwenyekiti wa kikundi cha Matumaini Getarungu. Siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa kibali kuweza kukutana hapa. Nina imani kabisa tulipofika tumefika kwa umoja na kwa upendo. Na pia ningewaomba tuwe na ushirikiano huo ili kwamba tuweze kuinuka kiuchumi. Lengo na makusudi ya kikundi ni kwa ajili ya kuinua uchumi wetu, na nina imani tutainuka kwa sababu tunaye Mwenyezi Mungu tunayemtegemea. Amina. Kwa hivyo wapendwa, ninajua tulianza mbali sana. Mahali tulipotoka ni mbali sana. Tumepitia changamoto nyingi, lakini pia nishukuru sana kanisa la Jeshi la Wokovu kuwa pamoja na sisi. Wametupa elimu pamoja na ushirikiano wa viongozi ngazi ya serikali. Tumepata mafunzo kwa ajili ya kilimo, tumepata mafunzo kwa ajili ya ufugaji, na ninajua tutapiga hatua pale ambapo tulikuwa ni mbali sana na hapo tulipofikia, na ninajua kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kuinuka na tutaendelea kuboresha maisha yetu. Amina. Kwa hivyo wapendwa wangu, tujipe moyo, usije ukapata kishawishi mtu yeyote kukushawishi kwamba utoke kwenye kikundi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Amina. Kwa hivyo mi la mwisho nitawaachia tu kitabu. Mwende mkasome kitabu cha Zaburi 23 kwamba Mungu Bwana ndiye mchungaji wetu. Hatuwezi tukapungukiwa. Ina maana tutazidi kuinuka, hatuwezi tukawa chini. Lazima tuwe juu. Kwa machache hayo niwaachie tu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja na nyie, aendelee kututia moyo tuweze kufika malengo yale ambayo tulianza, tukiamini kwamba Mwenyezi atatutia nguvu na tutafika pale ambapo tunatarajia kufika.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pili Julius, mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha maendeleo Itununu. Hapa nimesimama kwa niaba ya vikundi vyote. Asante, nashukuru meza kuu kwa kunipa nafasi hii. Mimi ninashukuru sana, nimeona ni kitendo cha furaha, nimefurahia sana kwa kupewa mbuzi bure hata bila gharama. Wapendwa wenzangu, kumtunza tutashindwa nini? Naona tukiwatunza hao mbuzi hao tutainuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuwe tunawaombea mbuzi wetu, naye Mungu ameona atupe mbuzi hao, nao pia watatusaidia, maana huu ni mradi wa kikanisa. Yaani tunashukuru sana kanisa la Jeshi la Wokovu, hawajabagua kuwa huyo sio mshirika, wametupatia mbuzi hata ambao sio washirika. Mbuzi hao tuwatunze. Kuwatunza mbuzi ni halali, tuwalishe, tuwatunze, tuwatibu mbuzi wetu.
watazalisha, na pia na sisi pia tutakuja kuwauzia na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbuzi tumeambiwa wametoka mbali sana, lakini nasi tukiwa na mradi wa kuwauzia wana vijiji wenzetu hapa jirani ni vizuri sana kuliko kutumia gharama ya kutokea huko mbali. Nako huko mbali ni wana kikundi pia, labda wameungana kikundi kama hiki cha kwetu, wanafuga mbuzi yao. Sisi tutashindwa nini? Na malisho tunayo, tumeambiwa tupande malisho. Mbona ni kawaida tu wanatumia majani, wanatumia yani vitu ni kama tukiwa tunawasafisha mbuzi yao, tunawalisha vizuri, mbuzi watakuwa. Jamani, tusije tukaambizana kwamba mbuzi amekufa, ni vibaya, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwangu ni hayo ndugu zangu.
Pameandikwaje? Hapo pameandikwaje sasa unapotaka kusaini?